Karibu hapa ni Meru Forest, na hapa pengine nipo leo hapa panaitwa Meru Camp.
Ila hapo hiyo.
Kubwa zaidi tunakutengenezea documentary ambayo itakuwa inaruka kupitia ST Bongo TV ambayo inahusu vivutio vinavyopatikana katika mkoa huu wa Arusha, na hivi ndivyo ambavyo leo hii tumeanza, na hapa leo ndani ya Meru Forest kwenda kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa kupatikana hapa. Nimeambiwa hapa kuna mchezo ya quad bike, lakini kuna zip line, lakini pia kuna maswala yale, kama wewe ni Mtanzania ama hata mgeni unataka kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, hii ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujipima kuwa mimi kweli naweza kwenda mlima Kilimanjaro au la. Ungana nami mwanzo hadi tamati kukuonyesha vitu mbalimbali vinavyopatikana katika mkoa huu wa Arusha, lakini pia kumbuka Tanzania tumebarikiwa vivutio vingi sana, lakini tushukuru sana Bodi ya Utalii kwa kuendelea kuvienzi na kuvitunza vivutio hivi vya utalii hapa nyumbani kwetu nchini Tanzania. Nilikwambia kwamba niko ndani ya Meru Forest na huu ni mmoja kati ya mchezo ambao unapatikana hapa ndani ya Meru Forest. Hii inaitwa quad bike. Hebu angalia kidogo maajabu na raha yake. Bado nipo Meru Forest, kubwa zaidi na kuonesha vivutio mbalimbali katika Meru Forest, na hapa nipo katika sehemu inaitwa Ashton. Hii ni sehemu ambayo ya kulenga mishale, na kubwa zaidi, endelea kukaa karibu na ST Bongo TV, tutakuwa na kuonesha vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika mkoa huu wa Arusha. Karibu uungane nami, na nadhani mwenyewe kuona nyani wakiwepo hapa katika hii Meru Forest. Mtaalamu ananielekeza jinsi ya kuweka. Unajua sisi watu ambao tunatumia mkono wa kushoto
Unashika vidole vitatu hivi, unaivuta kwa nguvu.
tatu hivyo.
Sio hiki ndio kitu hapo.
Asante.
Ya bwana, mimi nataka nioneshe vijana uwezo wangu wa shabaha.
Sante. Sante.
Unapata, unaidondosha.
Sante blaza, ameipata hiyo. Sante.